Bana, leo ndo Septemba 23, 2023 ambapo matarajio ya watu wengi zaidi ilikuwa ni siku ya leo kuweza kutimia, na kama ambavyo tayari imekwisha timia, ndivyo hivi ambavyo watu wengi wanakwenda kuenjoy. Hapa nazungumzia wana Sumbawanga. Sasa Sumbawanga bwana, kupitia uwanja wa Mandela leo wanakwenda kuona wasanii zaidi ya 15 live kabisa kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023. Na kitu kikubwa zaidi, watu wengi wanapenda kuona baada ya miaka mingi kupita toka 2018 timu nzima ya Wasafi ilivyoweza kupiga show ndani ya Sumbawanga, na wamerejea tena na tamasha lao la Wasafi Festival ikiunganisha wasanii wa Wasafi pamoja na wasanii kutoka sehemu mbalimbali na kwenye lebo zingine, na ni kitu ambacho kimeunganisha kwa pamoja na kutengeneza combination nzuri zaidi na uhusiano mzuri baina yao, kwa sababu ni kitu ambacho kinavutia hata machoni mwa watu wengi kuweza kutazama. Na leo sasa ndo kuna wasanii zaidi ya 15 ambao watakaopanda stejini, ambapo wataongozwa na CEO mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz akiwa kama kiongozi kwenye tamasha la mwaka huu wa Wasafi Festival 2023, ambapo leo ni zamu ya wana Sumbawanga. Watu kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika pale mjini Sumbawanga ili kuweza kushuhudia show ya kibabe ambayo itaanza majira ya jioni, ambapo shauku ya watu wengi ni kuweza kuona ubunifu ambao wasanii wamekuwa wakiingia nao kwenye jukwaa, na mpaka sasa hivi kuna surprise nyingi ambazo hazijawekwa wazi kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kutokea jukwaani, na watu wengi wanapenda kuona labda Founder TZ huenda akapanda jukwaani ama la, na kitu ambacho kinashtua watu wengi ni kuweza kuona kwamba Diamond anapanda na Founder TZ katika jukwaa, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond tayari amekwisha kutana na Founder TZ na kuweka mipango sawa na hata kuweza kupitia nyimbo yake ambayo tayari imeshafanywa na producer Ayoliza. Sio tu hivyo, hata kwa upande wa Babu Tale mwenyewe aliwahi kusema kwamba Founder TZ atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaopanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka huu. Hivyo watu wanasubiri kuona Founder atapanda mkoa gani, kwa sababu Mtwara hakuweza kupanda, tukaenda Ruangwa hakupanda, Songea hakupanda, sasa hivi ni Sumbawanga. Huenda tukaona Founder akapanda kwa sababu ni moja ya sehemu ambazo zina vibe kubwa sana sana za mashabiki. Bana, hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine zaidi basi endelea kuwa nasi siku zote ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.